Africans ambao waliwasumbua katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita. Leo hii Simba wanaingia kwa mapigo gani? Mbele yangu hapa nipo na Mnandi JR. Mnandi, habari yako kaka?
Habari yangu ni njema, habari za majukumu.
Safi, mzima wewe?
Eh bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu bweli wa afya.
Ndio.
Ya.
Ubaya ubwela siku hii ya leo unaenda kutokea ndani ya Simba.
Ya ubaya umerudi na ndio maana tumeamua kutumia slogan hiyo msimu huu. Hatutaki urafiki, hatutaki undugu. Tunaenda kufanya kazi. Naamini kazi yetu itaanza leo hapa. Tarehe 3 ilikuwa ni trailer, lakini leo picha ndo linaanza hapa. Mapema sana majira saa 1 kamili mtalishuhudia picha hapa. Sawa eh? Mpaka ikifika majira saa 4 jambo tutakuwa tumeshalimaliza.
Ndio.
Ya.
Wanasema mapema tu Simba mmeloa.
Hatujaloa sisi. Sisi ndo watu wa kazi na leo tutafanya kazi. Tumekuja kikazi kama unavyotuona. Tumebeba na mabegi kabisa. Yaani tupo kikazi zaidi. Ya.
Kazi gani mnaenda kuifanya leo mbele ya Young Africans ambao wanatamba kuwa ni bora zaidi yenu?
Wao wanatamba ni bora, lakini wao ni bora kwa baba na mama. Sisi ni bora nje ya baba na mama. Sasa unaona utofauti huo. Wewe unasifiwa na wazazi, mimi nasifiwa na jamii. Nani anatakiwa ajisifu? Atakuwa ajisifu sisi ambaye tunasifiwa na jamii, sio wao wanasifiwa na wazazi. Tutaoneshana hapa. Wao bora Tanzania bara, afu si bora barani Afrika. Tunakutana hapa. Yaani bora Tanzania bara na bora barani Afrika tunakutana leo hapa. Yeah.
Yanga anakuuliza we huogopi? Ana kikosi bora, ana kikosi imara, ana kina Chama, ana kina Prince Dube, ana kina Jean Baleke.
Hayo ni majina tu. Yaani hayo ni miji mikongwe. Ukisikia miji mikongwe ndio hiyo, kama unavyosikia makaburi. Ukishalita kaburi ni sehemu ambayo watu wameshazikwa. Huwezi kuitwa kaburi ambayo watu wako hai. Hiyo ni sehemu ambayo watu wamehifadhiwa. Sawa eh? Kwa hiyo sisi ni watu ambao tunaenda kufanya kazi. Wao waache wajiite kwamba wana timu. Alafu sisi tunaonekana tuna watoto. Tunakutana hapa tujulikane nani mwenye mtoto na nani mwenye wakubwa. Tutajulikana hapo.
Mmoja lazima aende, mwingine abaki siku ya leo.
Ya, matokeo ni mawili tu leo. Leo hakuna pointi tatu hapa. Hapo upigwe au nipigwe basi. Hakuna kusema si namna gani, hakuna sare leo. Leo lazima mshindi apatikane kuelekea fainali. Wenzetu sasa wanaanza kucheza saa 10. Ndugu zetu kule Azam na Coastal Union kule Zanzibar. Lakini sisi tutaanza kucheza saa 1 wakati majibu yao tushayapata. Mpaka saa 12 wao tayari game yao imeisha, tutapata majibu nani kaenda fainali. Na sisi hapa mpaka saa 3:30 kwenda saa 4 tunajua nani kaenda fainali. Naamini kabisa Simba moja kwa moja ameenda fainali kabla hata tujacheza mchezo.
Unamuona Mwalimu Fadlu Davids akitoboa mbele ya Gamondi?
Asa Gamondi kocha bwana. Huyo kaja hapa kaikuta timu ipo kwenye mfumo, alafu katukuta sisi tuna stress zetu. Ndio maana kaonekana yeye kocha bora. Lakini tunamdhihirishia kwamba yeye mzunguko wa kwanza hatomaliza msimu huu. Pengine mechi ya leo tu ikiisha, mabegi yake atayakuta airport. Mechi ya leo ikiisha, inawezekana mabegi yake akayakuta airport. Leo peke yake tu. Pengine asianze hata msimu huu. Yeah.
Kitu gani kinakupa jeuri ya kutamba hivyo mwana Simba mbele ya Young Africans?
Kinachonipa jeuri nina kikosi bora, nina wachezaji bora, wametoka mabara tofauti, wamekuja hapa. Sawa eh? Kwa hiyo watakuja tutawaonyesha kitu. Wao wanajua kwamba wana wachezaji wamekaa nao misimu mitatu ambao wamewapa kitu. Sisi tuna wachezaji wamekuja msimu uliopita na hao wameingia msimu huu pia, wataenda kuwaonyesha kitu baada ya dakika 90. Wenyewe utaona kitakachowakuta siku ya leo.
Ukiwasikiliza baadhi ya wachambuzi wengi wanawapa nafasi Young Africans kutoboa katika mchezo huu wa leo.
Kwenye makaratasi hata wanaobeti siku zote yule ambaye anakuwa yuko nyumbani anapewa oksi nyingi. Anakuwa underground anapewa oksi. Anapewa oksi nyingi yule ambaye anaonekana underground. Yule anaonekana yuko bora anapewa oksi chache kwa sababu ya ubora wake. Lakini waambie tu kweli leo wamepewa oksi chache, sisi tumepewa oksi nyingi, tunaonekana ni underdog kwao kwa sababu ya michezo miwili iliyopita msimu wa ligi. Ila niwaambie Simba ile sio Simba hii. Sawa eh? Simba ile sio Simba hii. Majibu watayaona hapa. Wengi watakaobeti leo watakuwa wameliwa sana. Baada ya game kuisha, wengi watalia. Kuna watu wameweka mpaka vibanda vinaondoka siku ya leo. Na kuahidi wengi walombetia mwananchi kwamba anashinda, hela zao zitaenda na maji mapema sana.
Mwijaku amembeti mkewe katika mechi ya leo.
Ya, ameona dalili zote za Simba kwenda kushinda mchezo wa leo, na ndio maana akamweka mke wake kifungwa. Alikamwe si akachukua mke wake, ana uhakika kwamba hatoweza kumfunga. Anajua kikosi cha Simba kina utofauti mkubwa na kikosi cha hawa Bwagabwaga FC. Bwagabwaga wazee tupu, ukakimbia riadha na vijana alafu ushinde. Tuliona mechi na Red Arrows, jasho na damu, kwa sababu mwamuzi wamemnunua na kila kitu, ndio kawapa matokeo. Lakini mechi walikuwa wanapotea ile. Kama refa angeamua kuchezesha sheria 17, walikuwa wanapotea, walikuwa wanafungwa goli 3 safi tu. Kwa hiyo wangepata ushindi ule, wasingepata. Lakini mwisho wa siku sababu wamewanunua. Lakini sio uliona pale kulikuwa na forgery, kulikuwa na kadi nyekundu, kulikuwa na kadi za njano za ajabu? Hakuna. Walikuja wamecheza na sisi tumecheza. Alikuwa bora amepata matokeo. Yeah.
Unafikiri siku hii ya leo Mwalimu Fadlu Davids ataingiaje ingiaje mbele ya Gamondi? Sio mwalimu, lakini unaweza ukipanga kikosi chako.
Kikosi changu mimi mapema sana. Namba 2 anaenda Kevin Kijili, namba 3 anakwenda Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe. Namba 4 kuna mtu anaitwa Kalabo, namba 5 Chemalon Fondo, namba 6 Okejepha, namba 7 Joshua Mutale SGR hiyo, sawa? Namba 8 Dibla Mavambo Fernandes Iniesta, sawa? Namba 10 anaenda Huha Mchina. Namba 9 Steven Mukwala, namba 11 Nurdin Barua. Hiyo shughuli imeisha mapema tu, half time wanatuachia uwanja. Mapema sana wanatuachia uwanja. Kwa kikosi hicho. Sawa, kina Kibu Mkandaji wote wanaanzia benchi. Wanakunywa maji huko. Kina Fabrice Ngoma, Mzamiru Yassin wanakunywa maji nje huko. Yaani tuna watu msimu huu. Hiyo ni balaa. Chasambi yuko benchi. Hivi jiulize kikosi hicho anatoka nani? Nouma yuko benchi. Kikosi hicho anatoka nani? Mapema sana watupe ngao yetu. Nimemwambia TFF leo waje na mataji yetu yote. Watukabidhi ngao, watukabidhi na makombe mengine yote. Tutie kabatini. Tuachane na hii habari. Yaani sisi mechi za ligi na FA zitakuwa ndo pre-season yetu yani kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa. Yeah.
Wanasema nyinyi hamkawii kumfukuza kocha baada ya kufungwa na wao.
Sio sisi tu, kokote duniani kocha hawezi kudumu timu kama ina matokeo mabaya. Ndio maana hana dirisha la usajili. Kocha anaondolewa leo, kesho anaenda kupata timu na yule mwingine anakuja anapata timu. Kocha hana dirisha la usajili kwa sababu matokeo yake yanapokuwa mabovu muda huo huo watu wanamuondoa. Ndio maana kuleta kocha muda wowote na wakati wowote. Kwa hiyo leo hapa atakayefungwa, naamini Gamondi ndio wa kwanza, mabegi yake atayakuta airport. Leo hii Gamondi mabegi yake atayakuta airport. Ally Kamwe babake ampokee baadaye saa 4 usiku. Sawa eh? Haji Sunday Manara, tumwombee mzee Manara muda tu apokee mabegi ya mwanae. Kuanzia saa 4 tu Manara anarudi. Manara akasema leo atotokea hapa. Anaogopa kuzimia. Hata unaogopa kuzimia wewe timu yako unaogopa kuzimia wakati unajiamini. Na katamba sana. Kwa nini usije? Maana yake anajua kinachoenda kutokea siku ya leo. Kama anacheza klabu bingwa anavyopambana kurudisha goli lakini goli alichomoka. Yeah.
Mwana Simba.
Yeah, naendelea kutamba na mtatamba. Leo nimewaambia mashabiki wa Simba kokote walipo. Tumeambia kampuni ya Pepsi iandae soda za 7 Up kwa wingi. Soda za 7 Up ziwe kwa wingi kwenye mabranch yao. Naamini mashabiki wa Simba kokote walipo washazinunua za kutosha, wamekaa nazo wasubiri muda tu. Ukifika tu tunafungua tunawapa zawadi. Namba 7.
Yanga wanatamba watawafunga 8 leo kama siku ya leo ilivyokuwa.
Hawajawahi kutufunga 8 toka wazaliwe kwenye ligi kuu. Toka imeanzishwa 65 hawajawahi kutufunga 8. Wao washapigwa 6 bila, washapigwa 5 bila, hawajawahi kulipa hayo madeni mpaka leo. Wakishinda kama hivyo 5-1, 4-1, 3-2, hawajawahi kulipa deni. Sawa? Kwa hiyo madeni bado wanayo na leo tunaenda kuongeza deni lingine. Tunaenda kupiga kwenye mshono.
Wanasema usije ukaondoka na makasiriko.
Siwezi kuondoka na makasiriko. Natoa wapi kwa kikosi kile? Hatukusajili wachezaji kwa ajili ya kucheza na gongo wazi. Tumesajili wachezaji kwa kuja kucheza na watu wakubwa duniani. Yaani mechi ya leo ingewezekana wangetupa Bayern Munich, Bayer Leverkusen, wangetuletea hapa, ndo tulikuwa na hadhi ya kucheza mechi kama ya leo. Sio hawa. Hawa underground wanaanzia chekechea kwa mashindano ya kimataifa, wacheze na sisi. Si wanatuaibisha tu.
Wanasema mechi ya mwanaume hatumwi mvulana.
Mechi ya mwanaume ni nani? Mwanaume ni nani? Yaani kuna mwanaume alafu kuna mzee. Mzee utamuita mwanaume? Huyu anaitwa babu na kikongwe kabisa. Mwanaume ni yule ambaye damu changa inafanya kazi ndio anaitwa mwanaume ambaye ni sisi. Wewe damu imeganda utajiita mwanaume? Wewe unaitwa kikongwe, unatolewa kwenye jua asubuhi, jioni unarudishwa ndani. Hasa utajiita mwanaume. Wewe ushatoka kwenye wanaume, ushakuwa kikongwe, shughuli yako imeisha. Mwanaume damu inayochemka ndio anaitwa mwanaume ambaye ndio sisi. Tutaonana pale.
Neno lako kwa mwamuzi wa leo?
Mwamuzi wa leo Elisasi najua alikuwa mwamuzi bora misimu ya karibuni hapo, lakini kwa sasa upepo kama ulimkataa fulani, lakini naamini leo ataenda kusimamia sheria. Naamini ataenda kusimamia sheria na si mapema tu tunapata ngao yetu tunaweka kabatini. Mapema sana. Najua leo sio finali, lakini mimi najua finali yangu ni leo. Namkanyaga huyu Azamu akija au Costi namalizana naye, naenda kuangalia mambo mengine sasa hizi.
Shukrani sana mwana Simba.
Asante sana, tukutane baadaye baada ya game ikiisha. Najua tutakuwa sisi watu pande wa pili utamuona hata mmoja. Watakuwa washafika nyumbani kwao tu. Kipindi kimoja tu awamu uwanjani. Na kuahidi tutakuwa tunahojiana sisi Simba tupo pale ndani. Mtakuwa mnawatafuta kwa tocha mwaoni pale.
Shukrani sana mna.
Asante sana, asante sana.